Niko hapa. Umeingia kwenye 18 zangu, lazima uone moto wangu.
Haya yote uliyoona usitoe kwa mtu mwingine. Nikisikia kwa mtu mwingine utateseka sana. Na kingine usichokijua, kila unapoenda na kuona, na usiponipa taarifa kama unaondoka utateseka sana. Nenda ulipokuwa unaenda.
Saradini, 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 Saradini. Kisasi ndani ya moyo kimekaa, hasira nazo chuki zimejaa, kizuia nafsi na kataa, yani nawaza kufanya mauaji. Vipi kwa binadamu asiyekuwa na upendo ni kazi bure, hata ufanye mangapi mwisho wako.
Wewe tena. Karibu.
Sasa mama mtu hichi kitu gani? Si kituko kweli?
We, koma mwita mpenzi wangu kituko. Sawa?
Ah, lakini sio kwa kijitu kama hiki. Hebu kiangalie kwanza. Wewe kiangalie hivi kweli kinafanania hata ukilinganisha na mimi kweli kinafanana na mimi hichi kweli?
Kisauti.
Unanizalilisha kijitu kama hiki, hiki si kikatuni hiki kabisa hiki.
Nakwambia hivi kisauti. Unaomba usimtanie bwana wangu.
Kweli?
Sema shida yako.
Lakini sawa sawa sawa.
Ehe.
Yaani nisikilize basi, nisikilize. Yaani mimi hapa nilipokuja hapa, umeona?
Mhm.
Nilichokijia na nilichokikuta vitu viwili tofauti, ila yote anyway. Ngoja tu nitiririke muone kwa vile na shida.
Mm.
Yaani hapa mimi nimekuja na shida zangu, umeona?
Mm.
Kuna jamaa yangu anaitwa Kizibo. Umeona kwenye moja na mbili maswaibu yamemkumba, yani dakika ya mwisho sielewelewe, yani jamaa sijui kawaje, matatizo kila kukicha. Leo limemkuta hili, kesho limemkuta hili. Kwa nikaona kwa sababu mimi sina kitu muuni, mweupe apecha lolo. Nije nifanyaje? Niombe msaada, yani kifupi jamaa mara alikuwa mwanamke, mara ghafla ikawa hivi, sasa hivi yani kachizi, yani kama vile akili zake hazipo sawa. Kwa hiyo nimekuja unisaidie japata kisentano tu Chochote kile ili niweze kumpeleka hata hospitali au hata kwa waganga huko.
Alokuambia hapa shirika la mikopo au la misaada ni nani?
Lakini hatuishi hivyo, si binadamu.
Hayo ni usu. Mwanzo kuyajua hayo yote. Naomba utoke kwangu.
Sawa, mimi naondoka. Mimi naondoka, lakini nataka nikuteli kabisa.
Wewe nenda, usinitishie.
Hichi kikala wewe.
Wewe. Hey, nitakuchafua. Toka kwangu.
Nenda babu.
Oya shoti.
Wewe bwana wewe, naomba utoke kwangu.
Shoti, isome namba hii. Shoti nakupanga kabisa shoti.
Toka nje.
Naomba uondoke. Tembea babu.
Tapigia simu polisi.
Sikiliza, mimi naondoka.
Ehe.
Naondoka, lakini shoti, tukiwa kama watu mwanangu, tutaonana mimi nakuteli. Alafu sikiliza. Pamoja na yote, 9-10 wewe kalabosi wako atanikuta kwa shida yangu ujue.
We, dua la kuku bwana lipate moyo. Nenda.
Baridi.
Nenda bwana.
We.
Shoti, shoti.
Oh, nenda bwana.
Isome hii namba hii.
Watu wengine bwana.
Bwana na watu kwa mstari mtu anakuja kupotezea. Jamani, ndio kaa. Achana mshamba tu.
Mganga Makofi, nina matatizo makubwa sana nyumbani kwangu mganga. Nilikuwa nimetoka kidogo. Baada ya kurudi nimekuta hali ni tafrani. Kule nyumbani sijawakuta wanangu, lakini nikawa nimefanya upelelezi wangu na upembuzi wangu nikagundua sehemu walipo. Kwa hiyo sasa hivi sio shida tena. Lakini shida kubwa ambayo sasa hivi ninayo ni kwamba vifaa vyangu vyote ambavyo navitumia kwenye shughuli zangu na kwenye mambo yangu, yani hazina zangu zote zimebebwa.
Kwa hiyo nashindwa kuelewa amezibeba nani na amezibeba kwa sababu gani. Ndio maana nimekuja kwako mganga ili uweze kunisaidia nipate kufahamu ni wapi zilipo hazina zangu.
Mama, kumaanisha ni wakuu wako wamevichukua.
Mganga Makofi, wakuu wangu mimi ndo amechukua hazina yangu kwa sababu gani? Kosa ni nini mganga? Kosa ni nini?
Unatakiwa utoe kafara za mabinti wadogo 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 mpaka watatata watakaposema imetosha. Sasa sawia.
Mabinti wadogo mganga, na binti mmoja tu. Sasa hao mabinti mimi nawatoa wapi? Nawatolea wapi?
Sio lazima wao wakwako na unaweza kutoa hata bababa ambaye sio wakwako. Sawia.
Sawia mganga. Kuna moja nilikuwa nimelisahau. Kwenye mlango wangu nimewekewa mtego. Nimewekewa mtego ambao mimi siwezi kuuvuka kutumia mlango ule ambao ni wa asili au mlango wa kawaida kuingia ndani. Kwa hiyo inanibidi niingie ndani ya nyumba yangu kwa kupitia kwenye njia ambazo sio sahihi. Sasa unanisaidiaje niweze kutoa ule mtego kwenye mlango wangu?
Panua mkono nikuingizie dawa. Utaenda sasa usansule sasa sawia. Tambaruka
Nashukuru sana mganga. Nashukuru sana.
sasa sawia. Tandamiro mota, tandamiro mota, na ta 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 ta, tandamiro mota, tandamiro mota, na tandamiro mota, tandamiro mota, na tandamiro mota, tandamiro mota. Ay, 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 ay.
Vipi? Mimi nimetoka zangu ndani humo na nimekuja kupunga upepo. Mimi nimechoka kukaa ndani. Lakini ulikuwa wapi? Isije ikawa umeondoka kumbe umeenda kwa wachawi wenzako. Kumbuka wewe ulikuwa kuna uchawi. Isije ikawa umeenda huko unataka urudiane na wachawi wenzako. Nataka umgeuke masharti aliyokupa Saladini.
Siwezi nikafanya huo upumbavu. Kumbuka yule mchawi alinifanyia kitu kibaya sana. Alinigeuza mimi nikawa paka. Aya, mimi naanzaje kwenda kwa yule mchawi? Hata Saladini alituambia sisi kwetu imekuwa ni humu porini. Tutakula haya matunda, mizizi mpaka mwenyewe atakapotupa ruhusa ya kwenda kuishi uraiani.
Yaani wewe bora yako. Mimi hapa yani niligeuzwa kuwa msukule, yani kidogo tu niliwe nyama. Ila Saladini alituambia hivi, tusitumie nguvu ovyo ovyo. Yaani tusifanye mambo mabaya.
Kumbe alikufanyia hivyo? Sawa. Kumbuka sisi humu sasa ndio imekuwa kama nyumbani kwetu, ili kutimiza masharti ya Saladini. Saladini ni mtu muhimu, ametusaidia. Kumbe nao ulikuwa unataka kufa sasa.
Basi tuachane na hayo. Twende basi tukapumzike hata ndani.
Ndani siwezi kwenda sababu nataka nipunge upepo kwanza.
Sasa ngoja na mimi nikae hapa hapa.
Mimi nakaa hapa hapa kwanza.
Siku njema ndo huanzaga na furaha, haipiti sekunde, dakika wala masaa. Maumivu ndani ya moyo yamejenga yamekaa, unaumia uone pa kushika wala pa kukaa, umechokea na umechakaa, uone mtu wa kukupatia furaha, unalia. Ndani ni kisanga, mtani ni kisanga, bora kodi mwenye nyumba ulipopanga, ndugu amekuganda kwa uchawi na uganga. Ah, unalia. Sisi binadamu, kila mmoja kaumbwa na moyo wake, hebu tufahamu chako chake na chake cha kwake. Sisi binadamu, kila mmoja kaumbwa na
Wewe unamjua huyo? Simjui. Sasa atakuwa ni nani?
Ila Lichawi hilo. Unatuangalia nini hilo? Halina hata aibu, kazi kuanga tu. Lichawi hilo, aibu, lichawi.
Aha.
Oh, halina hata haya. Lichawi hilo. Tuendelee bwana kuteka maji. Kwanza amesha yangu.
Haya maji. Nenda chote maji. Aliyelala mchawi. Hapana, bora tuendelee kule mbele tukachote ile kule la mbele. La maana hilo mdogo wangu, twende.
Yaani hapo bado bado sana, utapata tabu sana.
Takugonga pumbavu, toka hapo we chizi. Umeliona gari langu? Huwezi ukamiliki gari kama hili. We.
Wewe mganga makofi, ondoka hapo upesi, katafute mazingira mengine kwa ajili ya kujistiri. Tutakurudisha siku ambayo utamaliza adhabu yetu. Ondoka! Nasema ondoka upesi, toka, toka kabisa.
Aha.
Ehe, hapo hapo ulipo. Njoo. Leo wewe mwali wangu, nisikilize. Nisikilize mtoto shoti. Yaani haiwezekani wewe umemchukua mama mtu wangu mimi, alafu nakukuta pale umejiachia tu na jicho lako kaa ndula hiyo. Eh? Alafu na pale naondoka unanicheka kidharau. Unafikiri sikukuona? Sasa sikiliza. Takuharibia mtoto shoti. Sitaki uwe na mama mtu wangu, unanisoma?
Oe, sikia. Yule mwanamke sio wa kwako peke yako. Wewe vipi bwana wewe?
Ah, kwa mtoto shoti unaona mimi hapa naimba mashairi. Unavyoangalia sura hii unapiga ngonjera kanisani au shuleni, si ndio? Sasa ngoja nikutawanye, unione kwamba mimi nishavuruga, mimi chizi, mimi milembe nimetoka juzi. Yaani inawezekana mama mtu wangu mimi kaniweka mjini, sasa hivi mimi nahangaika, wewe unakula maisha. Sasa subiri.
Chuki binafsi yani dhahiri, vitu vyako vyote wamejibinafsisha.
Nazo